Hospitali hapa Migori iko chini. Tusiposhikana na serikali tulete mali hapa tutaumia. Narok sisi tunaringa sasa, kwa sababu sisi tumeenda tumeshikana vizuri. Tumepata 98 kilometers ya reli, tumepata international airport. Sasa hapa Migori mimi nimeona muko na airstrip. Hiyo airstrip lazima iexpandiwe iwe international airport. Ndio ukitoka hapa unaenda mpaka Dubai directly, si bora uende Nairobi. Ukitoka hapa unaenda mpaka America direct, si bora uende Nairobi. Na hiyo maneno itapatikana tukishikana, tuwe na nguvu moja, tuweze kudemand power, ama namna gani? Naenda nikimalizia niseme hivi, wacha hao ambao wanapenda kujisaidia hao wenyewe wakimbie kimbie huko, wakimbie kimbie huko, waingie kwa hiyo upinzani. Mimi naomba Wajaluo wote, na mimi naomba hivi, na msikie, na ni mwanaume amesimama hapa kuomba. Sisi si washenzi, sisi si wajinga. Tumeona mahali ambaye italeta maendeleo katika nchi ya Wajaluo. Baba Raila Amolo Odinga alishikanisha watu wote, akashikanisha Wamasai. Ndio unaona Masai anasimama hapa, ndio unaona Masai alikuwa anaenda kuweka maisha yake hatarini auliwe kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Sasa mimi naomba nyinyi wote, Wajaluo wote, hata msientertain mtu yoyote ambaye anakuja kusema ati hamtaki power. Huyo mwenye anasema hivyo, yeye amekula pesa mingi huko, hajali ule mtoto ambaye anapata ukimwi ama anakosa madawa kwa sababu ya kulete furugu. Tarehe 6 mimi naleta Wamasai wote Narok, na mimi nataka kukaribisha hao wabunge wote wakuje waone ya kwamba Wamasai wote wamechukua direction, na direction ni broad based government, ama namna gani? Mimi nataka kuona kwa mkono mseme, unajua, ngoja kidogo, Masai yako na simamo, ako na msimamo, na ndio unaona tumesimama hivi. Na mimi najua Jaluo ako na msimamo. Jaluo kutoka Siaya, Jaluo kutoka